Na moja Unlimited. Nilivyokuwa nimetoka shule Jumamosi, ndo rafiki yangu huyo Salha kasema hivi, twende tukampitie Shadia mara moja, mimi kesho nitaenda kwao. Ndo tukawa tumeenda, tukawa tumeishia hivi, tukaenda hivi mpaka mlo nikawa mimi ndo naenda nyumbani. Salha akawa ameishia hapo kwao. Mimi ndo nikawa naenda hivi nyumbani, nikakutana na huyo mkaka. Huyo mkaka akanipigia hivi, kaambia hivi, mimi nakujua. Kasema hivi, unikumbuki? Kaniambia umependeza. Nikamwambia nimependeza na nini? Kaniambia ndio sasa nataka kuniambia kitu. Ndo Salha akaja. Salha alivyokuja kaniambia hivi, Zorosha chukua kalamu. Kaambia bado mimi sijachukua. Yule mkaka akaniambia hivi, chukua hii 400 kaniletee mafuta. Nikamwambia kiboko kiko wapi? Akaniambia hivi, huwa atakupa kwako kwenye kifriji. Ndio akaniambia fanya haraka. Nikaenda nikachukua, nikampa yule baba hela, ndo nikachukua mafuta nikawa nampelekea. Sasa ile aliniambia nitamkuta pale kwenye bokoboko, sijamkuta kwenye bokoboko. Ndio nikawa namtafuta hivi nimpe mafuta yake, akaniita pale dirishani. Ndio alivyoniita yule mkaka akaniambia hivi, leta mafuta. Kaambia hivi, chukua mafuta yako. Akaniambia hivi, wewe njoo tu usiogope. Nikawa nimeingia. Ndio akaniambia kaa hapa, mimi nikakaa. Ile saa mimi naomba hivi, naomba niende basi chooni. Akaniambia hivi, chukua ndoo. Ndo hapo hapo nikajua anataka kunifanyia vitendo vya kikatili, akafunga mlango. Afu kuna mkaka alikuwa amekaa hapo nje. Alivyofunga mlango akanitupa hapo kitandani. Alivyonitupa kitandani akaniambia kwani mimi nakufanya kitu? Nikamwambia kaka, sijakukosea, sijui kaniharibulia mwili wangu. Akaniambia hivi, kwani mimi nimekukosea kitu? Akasema hivi sijakukosea. Mimi nikamwambia hivi, jamani kaka, naomba uniache. Akanivua shati, nikamwambia, nikawa najificha hivi, nikamwambia kaka usinifanyie kitu. Akaanza kuninyonya maziwa, akaanza kuninyonya na huko shingoni. Nikamwambia kaka usinifanyie kitu, naomba unisamee. Akaanza kuninyonya huko, ndo akaanza akanivua nguo zote, afu naye akavua nguo zote, na akaniingilia kwenye mwili na akaendelea kunifanyia hivyo vitendo. Alivyomaliza tu kaniambia hivi, chukua nguo zako. Mimi nikavaa nguo chapuchapu. Akaniambia hivi nikusindikize, nikamwambia mm. Nilivyotoka nje nikamkuta yule mkaka yule aliyokaa pale nje amekaa pale pale. Nilivyomkuta yule mkaka pale kakaa pale nje, mimi nikawa natoka nje. Yule mkaka akaniambia ishia zako, mimi nikakimbia. Ndo nikakutana na huyo mbaba. Huyo mbaba akaniambia unalia nini? Nikamwambia hivi nimebakwa. Akasema hivi, hem twende, mtu aliyekufanyia hivyo vitendo atajua. Ndo nikawa nimeenda hivyo, ndo nikakutana na wamama. Wamama ndo nikaanza kuwahadisia. Ndo yule pale akaniambia hivi, twende hapo serikali. Ndo tukaenda serikali hapa ya Arusha, tukaenda na kule.
Kituo cha polisi.
Ndo tukaenda hapo na nili hospitali. Ndo nikapimwa, nikaambiwa niende nikakojoe, nikakojoa, ndo nikapimwa, nikachomwa na sindano. Ndo tukaenda nyumbani. Tukapanda bajaji, maki ile saa baadaye tujapanda bajaji. Yule make na Salha akamwambia hivi, Salha, usiende ukamtangazia mwenzako shule atajisikia vibaya. Nikamwambia hivi, make Salha nimeshamwambia asiende kunitangazia. Akasema haya. Ndo make Salha wao wakaishia, sisi ndo tukaenda hospitalini na sisi tukapanda, dada zangu wakaja wote waliotoka huko hospitalini, ndo tukananili tukapanda bajaji tukaenda nyumbani.
Na nani?
Nimeitwa wito na mwenyekiti wa mtaa huu kwa ajili wanasema mbona Mzembe sifuatilii swala la mtoto.
Kwa ajili ya nini? Okay. Mkafikia wapi?
Tumefikia kwamba ilikuwa swala liko polisi, kuna makaratasi yanayofuatiliwa na mama hapa balozi alihangaika mwanzo mwisho wa mtaa huu.
Tukio likoje?
Tukio mimi nilikuwa kwenye msiba. Kuja kwenye msiba nikatoka, niliporudi nyumbani nakaa niingie ndani maana nilikuwa nimechoka sana kutoka kwenye msiba. Mtoto mdogo ndo akaja akasema, Bibi Zuhura, kuna watu wanakutafuta wamejaa pale, mjukuu wako amebakwa. Nikatoka sasa mjukuu wangu amebakwa, nikapiga kelele pale wangi mpaka sehemu ya tukio. Sehemu ya tukio nikakuta mbona mtoto mjukuu wangu hayupo? Nikaambiwa kashapelekwa hospitali Mount Meru. Nikaambiwa kapelekwa Mount Meru, nikamwambia sawa. Akanipakiza kwenye gari kidogo, mdogo wangu naye akaja. Akawa maana nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa kwenye msiba afu usikie tukio kama hilo. Basi nikapelekwa mpaka tukaivyoenda hospitali tukufikia Mount Meru. Kidogo akasema kwamba yuko Kaloleni. Kwenda Kaloleni tukamkuta hapo anaangalia na utaratibu mama hapa na kiongozi mwingine kule, kwa kweli wamenisaidia. Kufika pale kwa wale dada walikuwepo, wale dada wa huyo kijana aliyofanya tukio kwa huyu mtoto.
Wakashiriki shiriki pale wakasaidia. Mimi nimekaa tu kwenye benchi pale, walivyomaliza tukaambiwa tukachukue majibu huku tukapeleka huku. Tukamaliza ile swala tukarudi nyumbani, kama amepewa na dawa za ukimwi. Mimi nikaushtuka. Nikasema Mungu wangu, na maana mtoto kapata ukimwi. Wakasema hapana, ni ule mchubuko ili kuzuia asije akapata maradhi. Kaambia sawa, tukarudi nyumbani. Kesho mama akanipigia simu kujulia hali ya mtoto. Haya, kesho yake tukarudi tena kwenye msiba, maana ilikuwa siku ya wajazika. Kwenda kwenye msiba nikasikia huku nyuma wakawa wamefuata wale watu kuja kumwangalia mtoto, wale waliofanya tukio, dada zake. Nikapigiwa simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwenye msiba na siji sasa hivi. Tumekuja kumwangalia binti, nikamwambia mmeelekezwa na nani nyumbani? Tuko na dada wa huku mtaani kwenu, katibu wa wazazi. Nakuja kuangalia mtoto, nikamwambia sawa. Nilivyorudi mimi nikachukua simu nilikuwa namba zao. Nikamwambia kama mlifika nyumbani mlikuwa mnatakaje? Watu wanataka tuje nyumbani tukae kikao. Nikamwambia kama kikao mnataka tukae, naomba tukae na wale viongozi waliomsaidia mtoto wawepo. Maana kuna maneno mimi nimeyasikia, nasikia mnaambiwa na watu kwamba mnanisaidia, mnanipa sukari, mnanipa ongo. Msinichafue kiasi cha namna hiyo. Wakasema hata sisi tunafuatwa huku nyumbani, tunaambiwa tunakuonga. Nikamwambia mimi na majirani zangu hapa, hata maji ya kunywa mkileta mimi siwezi kupokea. Shida zangu napambana nazo mwenyewe. Basi akaisha kwa siku ya leo, nikaandikiwa barua jana imeletwa na kaka hapa. Nikamwambia sawa nitakuja, lakini nilipopigiwa simu nikamwambia kidogo namngojea mkuu wangu anakuja kidogo tu. Na huyo mkuu wangu anayekuja ni kuniletea riziki mimi kutokana na watoto hao, ambaye ni baba yao ya kambo, au sio baba yao aliowaza. Basi mimi ni bibi.
Wewe ni bibi yake. Barua ilikuwa inasema nini?
Barua mimi kwa kweli macho yangu siwezi, kwa uongo siwezi kusoma. Siwezi kuongea uongo, siwezi kusoma barua. Sijaisoma.
Sasa kama ulikuwa hujui ilikuwa imeandikwa nini,
Imeandikwa tu kufika hapa muda wa saa 2 ndio nisomewa na mtu.
okay.
Kwa hiyo siwezi kuongea uongo.
Kufika kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa ajili ya kuambiwa mama, mbona hutaki changamoto na mtoto na watu tumekusaidia sana huu mtaa na tumeenda kushuhudia mpaka sehemu ya tukio. Kwa nini unakaa kimya? Tutakufikiriaje katika jamii? Tutakufikiria unakula ongo ili uzimishe kesi ujue kwamba ni mbaya. Tena alikuwa ananifokea na kunikanya.
Sasa.